Eti mnashangaa ni nani anawaleta vijana pamoja? Nani anaunganisha Gen Z? Inaonekana waandishi wa vitabu teule walikuwa wameona umbali. Sijui kama umesoma hadithi fupi ya Msiba wa Kujitakia ya Mwalimu Lutomia katika mkusanyiko wa hadithi fupi wa Mapambazuko ya Machweo na Hadithi Nyingine, kitabu ambacho kinasomwa sasa. Ukurasa wa 11, hebu sikiliza. Kwa muda mrefu Machoka na Zuhura walikuwa kama fahali wawili, hawakai katika zizi moja. Kisa na maana ni wafuasi wa watu wawili tofauti. Leo hii kinachowaleta pamoja Machoka na Zuhura ni udhikifu, hali ngumu ya maisha, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na kutozwa ushuru wa kiwango cha juu na serikali hiyo hiyo ya watu wao. Zuhura aliisuta nafsi yake. Alikuwa akiitazamia nchi nzuri na maisha bora baada ya uchaguzi. Alitazamia watu wake wangezitimiza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni zao. Leo hii amebakia kujuta. Kujuta haya ya kujuta. Tayari alikuwa amekwishafanya kosa. Kosa ambalo alifahamu lilikuwa la kujitakia. Ulikuwa mwiba wa kujidunga usiokuwa na kilio wala kuambiwa pole. Maji yalikuwa yashamwagika, katu hayangeweza kuzoleka, ila Zuhura alijiliwaza moyoni, mwana akinyelea paja halikatwi. Jimbo la Matopeni lilikuwa limegeuzwa ngome ya watu fulani binafsi, watu wenye ushawishi mkubwa serikalini, watu wasiojali maisha ya wapiga kura kama Machoka na Zuhura. Wapiga kura walioamka siku hiyo asubuhi ya majogoo, wakastahimili baridi kali ya Bukrata, wakavumilia jua kali la mchana. Zuhura alikumbuka namna yeye na wenzake walivyotunga foleni ndefu kwenye vituo vya kupigia kura. Yote haya wakiwa na matumaini ya maisha bora ya baadaye, si bora maisha. Kumbe wajinga ndiyo waliwao. Maisha ya wanamatopeni yalikuwa kama mchezo wa karata, hawajui leo wala kesho. Mzigo mzito wa maisha haukuwatisha wala kuwakosesha usingizi viongozi wao. Ama kweli mzigo wa mwenzio ni kanda la usufi.